Itarudi yenyewe. Hii usijali, hii inaenda peke yake, ikifika kule itageuka tu yenyewe. Ama na kudangaza nikaichukua gari yangu. Mimi naitwa Tito Geoffrey Moshi, ni mzaliwa wa Marangu, lakini maisha yangu yote nimekulia Arusha. Na miaka 42. Na nimefanya kazi ya utalii ndani ya miaka 25. Nadhani nimeanza kazi 2004, kwa hiyo nadhani ukijumlisha itafika hiyo miaka. Utalii ni kazi nzuri sana, kazi nzuri sana na inabadilisha maisha ya watu. Na mimi pia kufika mpaka hapa nilipo nimepitia changamoto nyingi sana za kwenye maisha yangu. Changamoto kubwa sana ni kupoteza wazazi wangu kwanza, alafu nilikuwa sijasimama. Nikajikuta nimeingia kwenye baadhi ya magrupu, ibakia tu labda kidogo tu niwe kibaka by the way. Nishaanza kujifunza hiyo miaka, lakini basi Mungu tu akanisaidia akanitoa huko kupitia marafiki zangu na mamangu mdogo mmoja hivi. Kwa hiyo nikapambana na shule tena, marafiki zangu ambao ni wakubwa sana siwezi kuwasahau, Naombeni, Adi, Godi, Ricky, wameniboost maisha yangu, akanishika mkono. Basi nikamaliza shule. Kumaliza shule na Mungu alivyokuwa sio athumani, nikapata kazi kabla ya hawa ambao wamenisaidia mimi. Basi no maisha yangu yakaanzia hapo. Kutoka hapo kwa kweli nilisahau changamoto zangu zote ambazo zilinitokea, sababu ilinibadilishia maisha kwa namna fulani, ikanifutia yale machungu ambayo nilikuwa nayo. Japo nilikuwa na ndoto zingine tofauti baada ya mamangu kufariki zikazimika, lakini bado sikulaumu. So yeah, nimepambana na ni kazi nzuri sana. Ni kwamba tukipewa kazi ya mtu, fanya kazi kwa umakini, jali gari ya mtu. Mimi nacheza na gari yangu, ni gari yangu. Kwa mimi hata nikiharibu nitaitengeneza kwa pesa yangu. Lakini kuna magaidi wengine wanapewa magari ya watu, wengine wanaiba mafuta, wengine walevi, wengine wanakimbizana maspidi huko, wanaangusha magari ya watu. Unakuta mtu mwingine ana skills ya kukimbia, amepitwa naye anakimbizana. Sasa hiyo sio maisha, unajaribia jina lako. Ukipewa tu kazi ya mtu ifanye inavyotakiwa, basi utakuwa rewarded pia. By the way, sisi ndio waanzilishi wa Subaru Kaskazini Arusha. Sawa, tulikuwa tuna kikundi chetu kinaitwa Subaru Kaskazini. Mimi ni mmoja wapo wa member ambao tulikuwa tumeianzisha hiyo kitu. Kwa hiyo ilikuwa kila weekend tuna masafari mengi mengi sana. Sasa tulikuwa tunaenda kwa kuna drifting Moshi. Kwa hiyo kutoka drift tunatoka Arusha hapa sasa msafara kama gari 15 hivi tunaenda Moshi, kufika pale Machine Tools. Lami ilikuwa imetengenezwa kwa ile changarawe, kwa lami haijakauka vizuri. Sasa mimi niko kibati ya hatari. Kuja kustukia mzee ni changarawe ile hapo, nashika brake ngaona hapana danja. Nikaunga kwenye mashamba ya mahindi mzee, nilivuruga karibia robo eka huko. Nikawa nikabiringita huko, gari yangu ikaharibika. Lakini ikaja ikapona. Tena ikaja tukia changamoto nyingine, nikaiuza ile gari, nikanunua Mini Cooper. Tukawa tumeanzisha drift huku Mbuga Nyeupe huku na kina Jason Frisbee nadhani unamfahamu. Tena nikaja nikaipiga gari yangu chini, nikaingiza mtaroni. Sasa nikawa napataga tu mahasara na nini. Nikatulia tulia ndo nikaingia kwenye mapikipiki. Kwa pikipiki nako nikapiga piga, nikavunja mguu, nikasema acha nipumzike kwanza. Lakini kwenye utundu wa magari, nimeanza miaka mingi sana. Mimi nimeanza kuendesha gari nikiwa na miaka 14 bro. Kwa hiyo mimi nashika gari, yani nasukuma chuma. Sikwambie mtu. No, unajua hapo uwanjani bana ni sehemu ambayo inaitwa Sunday Getaway. Unajua ni sehemu ya kuja kuchill, unakuja kuenjoy. Unajua Jumapili imepoaga. Kwa hapa Laki Laki ni ile sehemu ya kubwa unakuja unatoa stress yako, una enjoy, unakutana na watu tofauti, mna mingo nini. Ndio hiyo madrift watu wanapiga na nini. Kwa hiyo sasa hivi kupiga drift, sasa hiyo gari yangu imeshakuwa libasi sasa hivi. Sasa nikasema yaani acha na mimi nitoe ufahamu nijaribu kama itazunguka. Japokuwa nilikuwa na wasiwasi kwa sababu sijawahi kuzungusha gari ndefu. Kwa nikasema nijaribu. Lakini hivyo jaribu ikaenda. Kwa mara ya kwanza nilijaribu bila four wheel. Ikawa inachora kama ile donut. Nikaona kama haiendi vizuri. Kwa hiyo nikaweka tu four wheel ile miguu minne kawaida. Sasa ile ikaspin inavyotakiwa vizuri. So japokuwa tu nilijitoa tu ufahamu, lakini sikuwa kwamba nimefanya kwamba labda hata sijui imeenda vipi viral. Hata sielewi. Ni kwamba tu ninaona ma DM, naona ma message manini. Kumbe ilikuwa ni kitu imekuwa watu wengine wamependa. Mimi naishi Ilboru. Ilboru ndio sehemu ambapo naishi miaka mingi sana. Na kwa Ujerumani naishi sehemu inaitwa Speyer. Kwa na miji miwili, kwa na miji hapa Na kule, na Mungu akisaidia basi nyuma huo mlima pia ndo nitakuwa makazi yangu nitahamisha, maana na shamba nyuma hiyo mlima hapo hivyo. Sasa yule mkuu ni noma bro kwanza. Sasa mimi kwanza mimi nampa, yani natamani hata nikutana naye siku moja tu ni shake naye hand, kwa sababu ni brother ambaye mimi namfuatilia sana hata kipindi akioga Dar es Salaam. Unajua? Ni bro ambaye ana support sana movement za watu. Sana, yani anapenda mtu ufanikiwe. Unajua eh? Sasa mtu wa namna hiyo bro ni wachache sana. Yaani watu wachache sana namna hiyo bro, kwamba hivi yani bora ya akose lakini wewe upate. Anakupambania wewe. Kwa mimi naamini mkuu kama pia akiona ikimfurahisha akisema sema tufanye show moja hivi, mimi niko tayari bora mimi naivuruga tu. Nitaenda naye tu hivyo hivyo fresh. Kwa labda naye atapata idea yake ataamua, maana watu wengi wa utalii wanampenda sana na amewapambania na amewasimamia sana. Jamaa anakubalika kinoma, hata sijui niseme vipi, siwezi kujaza hapa. Ila naye akiamua kufanya jambo lake aseme sasa huu ni muda wa Land Cruiser. Bwana tunaibuka. Na majamaa wengine vichaa pia wakija hapa bwana tunavuruga hii uwanja tunaichimba kabisa hapa yote. Hivyo tu, ila mimi na Mungu ambless yule brother sana sana. Yaani mheshimiwa Mungu ambless sana. Naendelee hivyo hivyo man. Ase bro, mimi ndoto yangu kabisa tuseme before mamangu amefariki. Yaani ndoto ambayo ndio ilikuwa iko inafanyika au ndio ilikuwa ni plan. Mimi nilikuwa niende Uganda nikasomea pilot. Those years. Hiyo ndio ilikuwa ndio dream yangu. Na mamangu alikuwa pia anaipambania ifanyike. Kwa akaja akafariki, Mungu alimpenda zaidi, basi kwa ile ndoto ikazimika. Na mimi nimekuwa na mama tu. Mimi babangu hata sijui yukoje hata rangi gani. Nimemwona tu mtu akiwa ameshazikwa ndo naambiwa ni babangu. Kwa hiyo mimi maisha yangu ni mama na bibi. Kwa mama alivyodanja mzee na ile mandoto ikadanja, kwa hiyo akadanja na akadanja na mahela yake. Kwa hiyo basi na mimi nikabaki sasa yule yatima mbishi. Kwa hiyo nimesota kidogo, lakini namshukuru Mungu. Na watu wote ambao wamenishika mkono, Mungu aendelee kuwa bless sana mpaka sasa hivi. Ase bro, mimi ningekata tamaa ningekuwa mwizi bro. Mimi nishaanza nilikuwa natembea na visu vile, kwa visamaki vile. Nilikuwa na marafiki zangu huko Maunga Limited huko, unanyonga nyonga watu, unachoma choma visamaki. Wengine wavuta bangi na nini, lakini namshukuru Mungu bana, ilikuwa sio fani yangu hiyo. Kwa hiyo nilitolewa huko. Sasa hivi marafiki zangu ambao ni very best close friend wameshauawaga huko, wameuawaga, wengine wamepigwa marisasi, wengine manini. Kwa hiyo kuna maisha tu yote mkuu, yani usikate tu tamaa lo. Yani wewe pambania tu ndoto yako, na kama unaweza kuongea na mtu ambaye unahisi atakusupport, usione aibu kusema una shida hata siku moja, kwa sababu mtu hawezi kuja kuota kwamba wewe una shida. Unajua? Kwa hiyo unavyoweza kujiexpress yourself, mtu mwingine akaona kabisa jamaa kuna kitu anahitaji, labda mimi na nguvu hata nimpush, utaenda. Lakini wengine wanakuja kujiingiza kwenye maujinga, mabangi, madawa ya kulevya, hiyo wanapotea master sasa. Unapotea. Yaani hapo unapoteza ndoto zako zote, trust me.